Kwa majina naitwa Jumanne Wambura Wagana, ni meneja biashara wa benki ya CRDB kanda ya Magharibi inayosimamia mkoa wa Geita, Kigoma, Tabora, Shinyanga pamoja na wilaya ya Sengerema. Tupo hapa kwenye maonyesho ya biashara na uwekezaji madini ambapo tuko hapa tangu tarehe 16 tukiendelea kuwapa wateja wetu huduma za benki ya CRDB. Hapa mteja anaweza akaweka pesa, akatoa pesa, akaangalia balansi yake, akafungua akaunti, lakini pia huduma zingine zinaendelea hapa, kwa maana mteja akitaka huduma za mikopo, kwa sababu sisi CRDB pia ni wakopeshaji wazuri. Kwa hiyo mteja akihitaji huduma za mikopo anapata, na kwa sababu tuko kwenye maonyesho ya madini, niongelee pia niwaguse wadau wa madini. Mpaka saa hizi tumekopesha mikopo takribani bilioni 4.9 kwa wafanyabiashara mbalimbali wanaohusika na madini kupitia tawi letu la Geita. Kwa hiyo wale gold dealer wote wanaouza vilipuzi, kemikali wafike benki ya CRDB kwa ajili ya kupata mikopo kwa ajili ya madini. Lakini wajasiriamali wengine hapa wako mchanganyiko wa wafanyabiashara, tunawakaribisha CRDB. Tunayo mikopo ya wafanyabiashara, tunayo mikopo ya kilimo. Akina mama nimeona wako wengi hapa, tunayo mikopo ya Malikia ambayo inatolewa kwa riba rafiki kabisa. Wasogee na wakaribie katika banda letu, tutawapa habari mbalimbali. Lakini bila kusahau hapa tunaofanya nao kazi hapa ni mawakala wa CRDB, wako vizuri kabisa. Hapa utaweza kutoa pesa kuweka. Kwa hiyo jioni baada ya kazi wafanyabiashara wote wafike hapa waweze kuweka pesa zao badala ya kwenda nazo kwenye mahoteli. Tutakuwa hapa mpaka siku ya kilele tarehe 26 kwa ajili ya kuwapa hizo huduma. Lakini pia tu niwakumbushe Watanzania na Wanageita wote, CRDB kwa sasa inatoa huduma za bima kwa kasi sana, bima za magari, bima za majengo, bima za maisha, hususan bima ya vikundi sasa hizi imekuwa gumzo. Wakaribie sana benki ya CRDB. Na mteja sasa hizi ukiwa na akaunti CRDB kama inapitisha makato na ikatokea umefariki, benki ya CRDB inatoa pole kiasi cha shilingi milioni 2. Kwa hiyo wanahabari, kama mlikuwa mlijui hilo pia muwajulishe Watanzania kwamba akifariki mteja wa CRDB tunatoa kiasi cha milioni 2 kama akaunti yake ilikuwa inapitisha makato. Hayo ndio mambo ya CRDB. Lakini kama nilivyotaja kwamba tumekopesha kiasi cha shilingi bilioni 4.9 mpaka sasa kwa tawi letu la Geita, lakini bado tunayo changamoto kidogo kwa wale wachimbaji wadogo. Wachimbaji wadogo wengi imeonekana maeneo yao unakuta hawana zile tunaita geological survey. Kwa hiyo anakuwa benki nyingi zinaogopa kwa sababu inakuwa kama ni kamari, ndiyo anachimba lakini hana uhakika. Unakuta anachimba anafika chini alafu anakuta mwamba amepishana nao. Kwa hiyo hata benki inakuwa tunaogopa kuwekeza sana huko, ila bado tunaendelea na upembuzi na kuendelea kustadi zaidi, tuone namna gani tunaweza tukawasaidia wale wachimbaji wadogo wale ambao ndio kundi la watu wengi hususan mkoa wa Geita, Shinyanga na maeneo mengine. Akaunti hii ya Hodari haina makato ya mwezi, ya, vile vile haina makato wakati wa kutoa pesa. Ukitoa pesa tawini kwenye ATM kwa wakala haukatwi makato yoyote. Na hii tumeileta baada ya kusikia kilio cha wafanyabiashara wengi kuhusiana na makato ya biashara na makato kwenye akaunti wakati wanapokuwa wanafanya miamala au miamala mbalimbali, kwamba unavomtumia mtu pesa lazima utume ya kutolea, lakini vile vile gharama ni kubwa. Kwa hiyo tukaja na akaunti ya Hodari, na hii ni kwa wajasiriamali wote ambao mzunguko wao hauzidi milioni 250 kwa mwaka, wanaweza wakafungua hiyo akaunti ya Hodari na kuifungua uwe tu na shilingi 5,000 na vitambulisho ambavyo vinakubalika, kwa maana kitambulisho cha mpiga kura, kitambulisho cha taifa kwa maana ya NIDA, lakini vile vile leseni ya udereva au pasipoti ya kusafiria, vinakuwezesha kupata hiyo akaunti ya Hodari hapa ndani ya dakika moja. Kwa hiyo wakaribie sana wafanyabiashara wote waweze kuipata akaunti ya Hodari.